Wanaharakati TV.
Baada ya vyombo vya habari vichache kuripoti familia ya Bi Hellen Hungoli na mwanae Safari Gidale, wakazi wa kijiji cha Imbilili Juu, kata ya Sigino, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, aliyekuwa na nyama kubwa sehemu ya uso wake na mtoto wake kuwa na nyama kubwa kushoto mwa kifua chake, kuomba msaada kwa jamii ya Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona familia hiyo, alitoa maelekezo kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kupitia Wizara ya Afya ili familia hiyo ipatiwe matibabu. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Mohamed Yakubi Janabi, ameshukuru serikali kwa kuwezesha wagonjwa hao kufika hospitalini hapo mbele ya vyombo vya habari, huku akieleza jinsi walivyopokea maagizo hayo kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Mohamed Janabi, ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Mama Helena na mtoto wake Gidale, kama mnavyoona, waliomba msaada wa tiba. Na pale waliomba msaada wa tiba sio kwa kutaja ugonjwa waliokuwa nao, kwa muonekano uliokuwa nao ambao ni rais. Hatua ya kwanza aliochukua ni kwamba kuelekeza hospitali yetu ya taifa Muhimbili kupitia wizara yetu mama ya afya kwamba hawa wasaidiwe. Kwa hiyo walipokelewa kwenye hospitali yetu. Hatua za awali tunajua ugonjwa unaitwa plexiform neurofibromatosis kitaalam, tutawapa jina ili mlinani. Sasa naomba tu kueleza kwa waandishi wa habari, tatizo hili huwa halina tiba maalum ambao wenzangu wenye hiyo speciality watalieleza kwa detail, lakini huwa halina tiba maalum. Lakini kusema kwamba halina tiba maalum haliachi kwamba sisi kwa upande wa udaktari kuna kitu ambacho tunaweza kukifanya. Na moja ya kitu ambayo hospitali yetu ya taifa huwa inafanya ni hiki kitu kinachoitwa plastic surgery, yaani kumrudisha mtu katika muonekano. Tuna wagonjwa wanaoungua, wagonjwa wanaopata ajali na wengine wenye matatizo makubwa kama haya ambayo hayana tiba maalum. Tutaeleza kitaalamu vizuri zaidi. Kwa walichukuliwa, nafikiri wote mnazo picha za awali za Clouds ambao ndo walikuwa wa kwanza kuvumbua hiki kitu, kuwagundua hawa ndugu zetu. Kwa wakachukuliwa, uchunguzi wa kina ukafanywa, na mnafikiri muonekano wa wote wawili nyie mmeuona ni tofauti kabisa na pale tulipochukua mwanzo. Kwa leo tumefika hatamu ya kwamba tumekifanya kile ambacho kinawezekana wangeweza kufanyiwa sehemu yote duniani, hii plastic surgery. Na sasa hivi tunataka kuwapa ruhusa ili waweze kurudi kuendelea na shughuli zao za kila siku.
Mtoto wa Bi Hellen, Safari Gidale, licha ya kufanyiwa operation, ameeleza namna ugonjwa huo ulivyokuwa unamkwamisha kufanya shughuli zake.
Kwa majina naitwa Safari Gidale Gidabiti, ametokea Manyara. Kwa ujumla hii tatizo limenikuta tangia nikiwa utotoni. Kuzaliwa kadri mama ananiambia kwamba ilikuwa ndogo, kama upande wa titi mmoja ilikuwa kubwa kidogo, na kadri naendelea kukua mkubwa na kuwa na yenyewe inakuwa. Sasa nimaliza shule 2008 ilikuwa bado ni kubwa tu, lakini haijafikia hatua ilivyokuwa sasa hivi. Ikawa inanivuta upande mmoja na pinde upande huu, na nikaendelea hivyo hivyo. Ilipofika 2015 ikaja ni kama vile inachoma sindano kwa ndani mishipa. Sasa nikaendelea kukaa hivyo hivyo, kafikiria nifanyaje. Kaja hii 2022 kaja mwandishi fulani wa Manyara FM, ndo kaja kwa mama, akaja pale kwa mama akamnani, akamuuliza mama huyu hapa, mama mdogo, akawa ndo mimi nilikuwa sipo kwa mama, nilikuwa niko kwingine. Sasa nikaitwa nikaenda.
Kufanya taratibu ya kuomba msaada, kufanikiwa. Ikaja ndo siku hivi nilikuwa pale Babati mjini. Kwa sasa tulikuwa tunakaa kijijini kidogo. Kafika pale nikakutana na ule mwandishi wa habari pale pale mjini, ndio akaja akaniunganisha na waandishi wa habari wa Clouds wa kutoka huko. Pale pale ndipo nikapata fursa ya kuomba msaada kwa rais. Na nashukuru Mheshimiwa Rais amenisikia. Na wapo wengi ambao wana matatizo zaidi, wengine wapo tu.
Maumivu yakoje lakini sasa hivi?
Maumivu yapo kwa muda ule, ilikuwa na shida hata kufanya kazi, hata uwezo wa kutembea hatua kwa miguu hatua ya kama kilomita 2 siwezi.
Sasa hivi maumivu yamepungua?
Kifika hiyo kwa sasa hivi maumivu yamepungua, sio kama mwanzo.
Daktari bingwa wa upasuaji rekebishi Dr. Ibrahim Mkoma kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili anaeleza jinsi alivyowapokea wagonjwa hao, huku akisema kuwa licha ya kupunguza uvimbe huo, uwezekano wa kurudi upo kwa sababu kiini bado kipo.
Tuliwapokea hawa wagonjwa tarehe 7 mwezi wa 8 wakiwa hifadhi kutoka hospitali ya Manyara. Labda ningetoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa serikali yetu ikiongozwa na Mama Samia Suluhu, lakini na wadau wote waliohusika katika kuwaleta hawa wagonjwa. Wamekuwa ni sababu ya hawa wagonjwa wetu kupata haya matibabu. Kwa hiyo tuliwapokea hapa tarehe 7 mwezi wa 8 wakiwa katika ile, walikuwa wameadmitiwa kwenye odi za uchunguzi, na sisi kama wataalamu wa plastic surgery tukaitwa kwenda tuka review, tukaona hawa wanafaa kuhudumiwa na sisi, basi tukawaleta katika wodi zetu. Kwa ufupi, tatizo lilonalo kama alivyosema mkurugenzi mtendaji Profesa Janabi, ni tatizo ambalo halina tiba mpaka sasa hivi duniani kote, kwa sababu matatizo yake yanaanzia kwenye vinasaba, yani kwenye genetic. Matatizo yameanzia kule, kwa hiyo yanaanzia kule ndio yanasababisha na viungo vingine vyote kupata kama wanavyoonekana. Kwa hiyo tulipoona, kama mtakavyoona picha, walikuwa katika hali ambayo kwa kweli walikuwa na uvimbe ambao walikuwa wanapata shida sana katika maisha yao kila siku. Kwa hiyo sisi tulipoona na kuwafanyia evaluation, tukakuta kuna kitu tunaweza tukafanya kuongeza kuimprove hali yao ya maisha. Kwa hiyo namo tumefanyia operation kwa mama hapa, tumemfanyia operation mara mbili, lakini mtoto wake tumemfanyia operation moja. Mama tulimfanyia operation mbili kutokana na uvimbe wake ulikuwa mkubwa sana, huwezi kuuondoa kwa mara moja. Kwa hiyo tumeenda kwa stage mbili. Kwa hiyo stage ya kwanza tulimfanyia tarehe 1 mwezi wa 9 na stage ya pili tukamfanyia tarehe 4, tarehe 6 mwezi wa 10. Kwa hiyo mpaka akawa katika hali hii. Kwa ujumla ninachoweza kusema, hospitali yetu ya taifa kwa sasa hivi inatoa huduma kama hospitali zingine zozote zinazopatikana duniani.
Profesa Janabi amesema ni vyema watu wakawa na bima za afya ili kupunguza gharama za matibabu. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Tunashauri sana wananchi wakate bima za afya, kwa sababu gharama za hospitali ni kubwa. Ukija hapa tutakupa gharama ya matibabu, lakini ukiwa na bima, na hasa huko tunakoelekea kwenye bima kwa wote, universal health coverage, waandishi mtusaidie. Wagonjwa ni wengi, sisi tunaona wagonjwa zaidi ya 2000 kwa siku, tunaona wagonjwa ndani waliolazwa zaidi ya 2000 kwa siku. Hizo gharama zote serikali haiwezi kuzibeba, lakini njia pekee ambayo tunaweza kusaidia kwenye hili ni kila mmoja wetu akiingia kwenye bima ya afya, kwa sababu Itakusaidia wewe kutotoa hela mfukoni, itasaidia kupunguza mzigo mkubwa ambao unapatikana kwa wagonjwa wa msamaha. Kwa naomba mtusaidie sana waandishi wa habari. Sina uhakika kama nyinyi wote mna bima za afya. Sasa nunua bima ya afya kama vile mnavyofanya kwenye magari. Haungojei upate ajali ndio unaenda kununua bima ya afya, unanunua kabla. Na kwa hiyo najua wengi wenu ni vijana au wote ni vijana, naomba mkakate bima ya afya.